Lakini haimaanishi sijui kusoma Kiswahili. Kitabu cha Zaburi 14 mstari wake wa pili tumesomewa, lakini ni vizuri turudie kukisoma. Nani atanisomea sasa? Kwa unasoma Kiswahili vizuri. Ndio mimi ni mwalimu, ninataka vitu vinasomeka vizuri vizuri. Mumupe mic alafu ukae usiwe unajisumbua. Leta ile mic. Asante. Sisomi mafungu mengi, lakini yakiwa mengi hiyo ni mapenzi ya Mungu. Zaburi 14 mstari wake wa pili. Those of you who are watching us, we are reading the book of Psalms 14 verse number 2. Can we go on?
Inasema, toka mbinguni
Inasema, toka mbinguni.
Bwana alichungulia wanadamu.
Tulia. Nani aliyochungulia wanadamu? Bwana. Na swali tunaweza tukajiuliza, hivi ni kweli Mungu yuko mbinguni? Isaya 66 mstari wa kwanza, usifunike hiyo, wewe unaishikilia, alafu we read it alongside. Kuna wasomi wengine wanasema, wale wanasheria wanasema if you read this alongside this, si ndio? Sasa Isaya 66 mstari wa kwanza, katika Zaburi 14 mstari wa pili maandiko yanasema Bwana alitazama kutoka mbinguni. Swali, ni kweli Bwana yuko mbinguni? Soma haya.
Isaya 66 mstari wa kwanza inasema, Bwana asema hivi,
Inasema Bwana asema hivi,
mbinguni ni kiti changu cha enzi,
mbinguni ni kiti changu cha nini? Cha enzi.
Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Tulia. Kwa hivyo Mungu anakaa mbinguni. Haleluya. Mahali ambapo kiti chake cha enzi kilipo. Maandiko yanasema kwamba anapoketi pale mbinguni kwenye kiti cha enzi, Mungu anatazama dunia. Mstari wa pili, kitabu cha Zaburi, mahali tulikuwa 14. Biblia inasema Mungu anatazama kutoka wapi? Ili aone kama yuko anayefanya namna gani. Simuongee, mimi sio pastor, mimi ni mwalimu. Si nimewaambia? Walimu huwa wanafundisha. They don't preach, they teach. Toka mbinguni, na hiyo ndio nataka nirudie rudie mpaka ikolee. Sawa? Toka mbinguni Mungu aliangalia wanadamu aone kama yuko aliye na akili.
Akili.
Na swali hapo ni kwamba nani mwenye akili? Mwenye akili ni yule anayemtafuta nani? Sasa hata hiyo peke yake si umeshika kwamba mtu mwenye akili ni yule anayemtafuta nani? Soma hayo, umechoka mami?
Hapana.
Soma kabisa tena kwa nguvu, huko kwa kamera.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu
aone kama yuko mtu mwenye akili
aone kama yupo mtu mwenye akili
amtafutaye Mungu.
Ehe. Kwa hivyo tunapomtafuta Mungu kulingana na aya, Biblia inasema sisi ni watu wenye, vile umekuja hapa kanisani, wewe ni mtu mwenye You have not come here to do nothing.
Akili.
Hujaja bure. Unapotafuta Mungu, unapotafuta uso wa Mungu, wewe ni mtu mwenye akili. Endelea aya.
Aya ya tatu, wote wamepotoka,
Anasema sikia, katika mtazamo wa Mungu, Mungu alipoangalia aliona wangapi wamepotoka?
Wote.
Wangapi wamepotoka?
Wote.
Wote inamaanisha nini? Inamaanisha wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo katika jamii na wasio na uwezo katika, wanawake kwa wanaume, watoto wadogo kwa watu wakubwa, wote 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 wamefanya namna gani?
Wamepotoka.
Wote wamefanya namna gani? Lazima waongee. Ndio maana tumekuja kutafute Mungu. Halo? Endelea haya.
Wameoza wote pamoja.
Eti wamefanya namna gani? Wewe unasoma hata ya kwako una confirm kama ni ukweli. Watanzania wanasema una confirm. Can you confirm and check that it is true? Si ndio? Wote wamefanya namna gani? Wameoza. Halafu
Hakuna atendaye mema,
hakuna atendaye mema.
La hata mmoja.
Tulia. Haya si maneno ya kawaida Mungu anasema kwa wanadamu. I want us to know, nataka wote tujue nikiwemo, kwamba kusudi kubwa la Mungu kwa watu wake duniani ni kwamba tuwe watu wenye akili. Nilikuwa nasoma juzi sehemu nikagundua mzazi anapotaka mtoto wake asome awe mwenye akili, anajinyima kila kitu. Najua hii haiwaingii wala hamjaanza kufundisha, lakini wale mnapeleka watoto skuli kulipia school fees, mnaelewa kweli, si kweli?
Kweli.
Hata saa hii mimi huwa nina watoto shuleni, ninalipia kila mtoto aliyeko kwangu, ninalipia. It is not a burden because that is what God has given me, si ndio? Lakini saa hii kwa sababu shule zinafunguliwa wiki ijayo, wameanza kuandika ile mahitaji. Kila mmoja na mahitaji. Hata kuna mmoja aliniuliza kama ile walipewa balances, kama ninajua mahali niliweka. Yaani hiyo ni njia nyingine ya kuniambia wakati wangu wa kurudi umefanya namna gani, na kila mmoja ana hitaji lake, na hakuna anayetaka kurudi nyuma. Kweli si kweli? You know, when we look for education of this world, it is a competitive exercise. Tunapotafuta elimu ya dunia hii ni mashindano makubwa sana. Wamama, wazee, hata na vijana tunatafuta kwa bidii kufundisha watu ili wawe na nini?
Na hekima.
Simuongee tu, kwani tunawapeleka, simuongee tu ili wawe na nini?
Akili.
Kwa kupungukiwa akili hii dunia ni kitu kibaya mno, na Mungu anatafuta kutoka wapi?
Mbinguni.
Aone kama anaweza akapata mtu mwenye akili. Uliza mwenzako ili asilale, hivi wewe una akili? Nina kabinti pale kwangu kadogo kanaangaliaga maneno, alafu wakati fulani kanasema hivi, "Daddy, una akili?" Sasa nikawa najiuliza, hivi huyu mtoto ananitusi? Hapana, ananikumbusha nijioji, hivi nina akili? Na wewe muulize mwenzako, hivi una akili? Nimesikia mwingine hapa anauliza tu kwa lugha ile ya kikwetu kabisa, nobwatobongo, uko na akili? Mwenye akili ni nani kulingana na maandiko?
Tafuta Mungu.
Zaburi 14 mstari wa pili imesema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wana ili aone kama yupo aliye na akili anayemtafuta Mungu.
Mungu.
Akaangalia, najua Mungu pia ni mwalimu wa kivyake, akafanya evaluation, akasema hawa wote wameoza, wote wamefanya namna gani? Hakuna anayetafuta Mungu hata wangapi?
Hata mmoja.
Kwa hivyo hata mimi naendelea kung'ang'ana hapa na kuongea, the real fact remains, when we are checked we fall far below the bar. Tuko chini kabisa, na lazima turudi back to the drawing board ili tutafute uso wa Mungu. Haleluya! Kwa nini tumtafute Mungu? Isaya 57, naomba ufungue pale mstari wake wa 14 hivi. Kusoma nisikie kama ndio hiyo. Isaya 57 mstari wake wa 14 nisikie kama ni hiyo.
Isaya 57 mstari wa 14 nasema, naye atasema,
Naye akasema.
Tutieni, tutieni.
Soma wa 4 kwanza. Soma wa 4.
57 mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema, mnafanya dhihaka
Tunafanya dhihaka Mnafanya dhihaka yenu juu ya nani, ndugu washiriki?
yenu juu ya nani?
Soma.
Mmepanua vinywa vyenu
Mmepanua vinywa vyenu Na kutoa ndimi zenu.
na kutoa ndimi zenu. Je, ninyi mmewashwa tamaa zenu kati ya mialoni?
Je, Naomba usome vizuri kama ambaye anakunywa maji. Sawa sawa. Ili ieleweke watu wa Mungu, haya maneno ingi, yani dunia sabironi kabisa ikuikana mpaka kila mmoja yuwe. Ndio? Yes, soma sasa vizuri. Unafanya dhihaka juu ya nani?
Nasema mnafanya dhihaka yenu juu ya nani?
Mnafanya dhihaka yenu juu ya nani?
Mmepanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu.
Yaani watu wanafanya dhihaka. Badala mtafute Mungu, wanafanya namna gani? Wanafanya namna gani? Dhihaka nese kerelio. Eh? Tunamfanyia Mungu mzaa mzaa, si ndio? Tunafikiria Mungu ni mlisha. Tunafikiria Mungu ni kijana wa kawaida tu. Tunafikiria Mungu ni mtu wa kawaida, ni kama wewe na mimi. Tunafanyia nani dhihaka? Whom do you ridicule? Ni nani huyo? Mnajua Mungu ni nani? Sema mnafanya, mnatoa hata ndimi zenu. You stick your tongue. Hivyo ndivyo anasema kwa Kiswahili. Eh? Ndimi zenu mmekuwa watoto wa nini? Soma.
Je, ninyi si wana wa uasi?
Mmekuwa wana wa nini? Ah, sio mume, hata mimi niko ndani. Tumekuwa wana wa Tumekuwa wana wa Tumekuwa wana wa uasi.
Uasi. Uzao wa uongo.
Uzao wa uongo. Halo? Nani hajawahi danganya? Sikudanganya imekuwa part and parcel of our life. Danganya sana. Danganya. Tumedanganya mchana, tukadanganya na usiku, tukadanganya peupe, tukadanganya na kwa siri. Kweli si kweli? Kwa hivyo ni kweli kile Mungu anasema kutoka mbinguni, aliangalia aone kama yupo anayemtafuta, lakini wote wakawa wamefanya namna gani? Wanamfanyia Mungu dhihaka, wameoza tu, watu wa uongo kabisa. Wewe na mimi lazima tukumbushane, tumekuwa waongo. We are so deceitful. We like lying too much. Kuna adjectives kwa Kiingereza inasema you lie, you cheat and you deceive. Chagua yenye unapenda. Hello? You lie, you cheat, you deceive. Abangina mwegwe mongoyo. You lie, you cheat, you deceive. Yani moko ng'aineri nande mwang'aine nande mwang'ainereria. Choro ingwate. Yaani na barongo torenge chapter 1 verse 1. Kere nkaga no tukusuma cha mikuru munywa kero kerenge kumunyogo oborongo bosisa. Halo? Tohamo bantu benu. Tuko pamoja? Sasa Mungu ambaye tunamfanyia dhihaka sifa yake ni hii, mstari wa 15, Zaburi ya Isaya 57 mstari wa 15. Sikiliza.
Maana yeye aliye juu,
Maana yeye aliye juu,
aliyetukuka,
yeye ametukuka, Anakaa siku ngapi?
akaa milele. Milele.
Sasa mkilala na ndio umeniona leo, jamani, shwari. Uliza huyo mwenzako, hivi umelala ukweli?
Umelala.
Unajua mimi niko hapa nawaona. Ama ninaongea lugha ngumu hamjawahi zoea. Si hiyo ndio lugha mmezoea. Uzuri mimi sina shida na lugha yoyote. Kikisii tunaenda pamoja. Kijaluo pale pale. Kikuria ayobeni. Hapo kabisa. Kiswahili sasa usiseme. Kwa hivyo ndio tunatumia a unifying language. Kiingereza mimi sina shida. Kitambo ndio nilikuwa naogopa. Siku hizi naongeaga YouTube dakika kama 45 non stop. Kwa hivyo ninaelewa vile kilivyo kigumu, lakini nimezoea. Kwa hivyo ni gani hamuelewi? Halo? Yenye mnaniangalia uchako holi mapio pio kama. Eh? Ni gani hiyo?
Msichoke. Kitu ninasema Mungu huyu tunayemfanyia dhihaka, maandiko yanasema yeye anakaa milele, anakaa milele. Yeye ametukuka. Huyu anayetuangalia kutoka mbinguni ametukuka. Mtu ama kitu kilichotukuka si cha kawaida. Filled with glory. Mungu mkuu, Mungu mtakatifu. Alafu
ambaye jina lake ni mtakatifu.
Sikia, hata jina la Mungu ni nani?
Mtakatifu.
Maandiko yanasema iweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyo mtakatifu. Hallelujah. So you shall be holy just like your Father is holy. Goika tobe abachenu buna Tata oito ore igoro areki are omochenu. Bahoreru bantu benoku mpaka tobe abahoreru kiara enoki tata wakurio barenge omohoreru. We have to. Ili tuondoe uozo ndani yetu. Mungu anapopitisha macho katika dunia na kutafuta watakatifu, watu wenye akili. Waebrania 12 mstari wa 14. Sasa hata usisome, wacha nisome. Inasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna atakaye muona Mungu asipokuwa nao. Haleluya. Rigia koba nomorembe n'abanto bonsi, n'obochenu boria onde atabe nabwo tamorora Nyasaye. You have to be holy. You have to be holy. Mungu anahitaji kanisa la Masaba West. Mungu anataka ulimwengu mzima tuwe watu tunaomtafuta usiku mchana. Haleluya. Don't mind where God takes you. Usiwahi fikiria Mungu atakupeleka wapi. Mungu ni mwaminifu. Katika dunia ya antediluvians, wakati ule watu walifanya makosa, Mungu akasema, "I cannot contend with humanity. Sitaweza kushindana tena na wanadamu." Mwanzo 6 mstari wa 3, soma. Tusome haraka mami. Sasa unajua watu wameanza kuchoka, na mimi nimekuja nimefill. Sasa nikifill na wewe umeempty, sasa shwari, itaenda vizuri. Yaani nimejaza, naomba upate hiyo yenye nimejaza, mahali itaanguka, si ni ukweli? Mwanzo 6 mstari wa 3.
Mwanzo 6 mstari wa 3 inasema, Bwana akasema,
Inasema, Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Roho yangu haitashindana na mwanadamu siku ngapi? Milele. Atafanya nini?
Kwa kuwa yeye naye ni nyama,
Kwa sababu wewe na mimi ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Tulia. Wakati Mungu alichunguza katika ulimwengu wa kwanza, Mungu aligundua wanadamu hawamtii. Akasema hatashindana na wanadamu. Hivi wacha niwaulize swali la kipuuzi tu, kipuuzi. Hivi warembo walikuwepo nyakati za Nuhu? Warembo basi kama kidi kabisa walikuwa na wanaume wenye uwezo na nguvu katika jamii walikuwepo, eh? Hivi Mungu aliwaangalia sana? Aliwapenda, eh? Kwa sababu ni warembo? Halo? Mungu alisema roho yangu haitashindana na wanadamu kwa sababu yeye pia ni nyama. Sasa alipochunguza kutoka mbinguni akagundua mtu aliye na akili katikati ya wanadamu, simuongee, katikati ya wanadamu Soma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8.
wote. Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8 inasema, lakini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana.
Inasema, Eti nani?
Nuhu.
Eti nani?
Nuhu.
Alipata nini?
Kibali.
Alipata nini? Machoni pa And no obtained mercy or favor before the Lord. Watu wengi, lakini kuna aliyemtafuta nani? Mwenye ana nini? Mulisikia eti Mungu alitafuta wenye sura ili wamwabudu? Mungu alitafuta watu wenye akili, na sio akili ya kuzaliwa, akili ya kumtafuta nani? Mungu wetu kweli. Hii maneno inaingia hivi, tunamtafutaje Mungu? How? How do we look for God? How do we become wise? Kwa hii dunia, ninajua kuna watu hapa leo wamekuja, na vile wamekuja leo ndio siku ya kwanza wamefungua Bible baada ya wiki moja, si ni ukweli? Hello? Baada ya wiki moja leo ndio neema imekuangukia, siku takatifu, Sabato ya Mwenyezi Mungu, umepata kufungua neno la Mungu. Wiki nzima Mungu alikuwa forgotten vocabulary, ulifanya vile unataka, lakini Mungu ni wa kutafuta kila wakati. Siku moja watu walimwijia Yesu wakamwambia, unajua Yesu, wewe unatuambia habari ya ufufuo, sisi hatuamini. Huku kwetu kuna jamaa alioa mwanamke akafa hawajazaa naye. Alafu desturi ya kwetu, akifa mtu kabla hajazaa, ndugu yake mdogo anachukua mke wake. Hapo kwa hiyo desturi ya wakati wa Yesu, si ndio? Sasa huyo pia naye akafa, akaja tena mwingine, ndugu watatu, tena akachukua huyo mwanamke, lakini hawakuzaa naye, kisha na yeye akafa. Hello? Hiyo ni maandiko nawasomea. Alafu akaja wanne, hivyo hivyo akafa. Najua kuna wanawake wengine ukiguza tu umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale tulisoma kitambo, kitambo changu mimi na miaka 45 saa hii. Lakini kuna kitabu nilisoma nikiwa high school. Ndio kinaitwa The Concubine. Eh? Kilikuwa kinazungumzia mwanamke mwingine anaitwa Ioma. Ioma yaani ukimgusa tu hivi unakufa. Hello? Sasa labda huyo Ioma wa Biblia alikuwa anaguswa tu na mwanaume, ndio box, enda ulale. Hello? Mnanipata? Wakafa hivyo mpaka mwanaume wa saba, yaani hiyo familia ikaisha 7 out of 7. Matokeo ni kwamba na yule mwanamke akafanya namna gani? Akiwa kinatua rara mna kometi ga kingala na unda. Aya, nasema mama ni mama mzuri, asilale. Si ndio nimesema? Asilale, nimetoka mbali. Nimetoka mbali. Hii kwa ulale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako muulize hivi ni wewe anaambia. Msalimu tu labda utamchangamua. Sawa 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 sawa. Sasa hello. Hello. Wakauliza Yesu, sasa Yesu tuambie. Ile siku ya mwisho ikifika, Mathayo 22 mstari wa 29. Huyo atakuwa mke wa nani? Sio hiyo nilitaka kuwafundisha. Sikia jibu la Bwana Yesu. Nalo linatufaa saa hii. Mathayo 22:29. Haya inasemaje? Sasa ubaya wenu mnasoma Biblia pole pole. Yaani kuna nikisema kunaifungua hata story 22:29 Yesu akajibu akasema,
22:29. Yesu akajibu akawaambia,
nilikuwa nimekuanzia, sasa wewe ungemaliza. Yesu akawajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Tulia. Kwa kizungu changu inasema you are in error because you do not know the scriptures nor the power of God. Wana wa Nyasaye, kutojua Biblia kutasababisha tuwe kwenye hatia. Hii hata wengi. Kutojua maandiko kutasababisha ufanye makosa. Hawajasikia, narudia kwa sauti ya igoro kidogo.
Halo? Anatorange kombora maandiko mahoreru. Ntorakoreriraga. Mbaikugoseka. Tusipotii na kuyachunguza haya maandiko tuyaelewe, tutafanya makosa. Yesu alitaka kuwakumbusha bila anatukumbusha leo kwamba tutakuwa kwenye hatia tusipoyafahamu maandiko matakatifu. Haleluya. Mungu bado anatafuta watu wenye akili watakao tumikia yeye. Alipotafuta ni nani wa kubariki ulimwengu mzima kupitia, Mungu alikutana na Ibrahimu. Kweli akamtoa katika Uru ya Wakaldayo, akamleta mpaka nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Na kupitia kwake ulimwengu wote ukafanya namna gani? Hata msipoongea, si ulimwengu wote ulibarikiwa? Eh? Kwa sababu alikuwa anatafuta mtu. Alipotafuta wa kuokoa katika Sodomu na Gomora, mtu mwenye akili, alitafuta jamaa mmoja anaitwa Lutu wa ukoo ama mbari ya Ibrahimu, akamsaidia na akamuokoa. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu alikuwa na nini?
Akili.
Ya kutafuta nani? Ni vile hatuna muda. Sodoma na Gomora ni sehemu mbaya mno, lakini Lut na familia yake alikaa na watoto wasichana, na imagine they were all virgins amidst the country of Sodom and Gomorrah. Ense esaregete pi, lakini abwate abana abekungu. Mnaelewa hiyo? Dunia iliharibika kabisa, lakini alikuwa na watoto wazuri wanaomcha nani?
Mungu.
Hata kama dunia yote imeharibika. Wewe uko hapa Masaba, saa hii wewe ni mtakatifu kabisa, chapter 1 verse 1. Anabahore bakubirekera nuwomo wabo. Siesara amira achichi. Mumanyire sawa. Ile wa kucheza njiani watu wanakuwa na amaga. Unajua amaga kwa Kikisii ni ile visarara. Visarara wamekata visarara wameweka kwa mwili. Masakare. Hiyo sasa kwetu huko tunaitaga visarara. Unakatakata alafu unaweka kwa mwili. Upata hata wewe mtu wa Mungu huko ndani hapo umekuwa walking forest. Halo? Mungu akikutafuta anakupata kweli? Sasa hata hutaki kuona wazee wa kanisa. Sasa hutaki kuona mshiriki mwenzako. Ukiona kanisa hata ndio unabebea megango. Halo, vile hata hii kanisa iko barabarani, Jesus Christ. Wako hapa tu wanakuona tu kabisa, oratira metoroji. Hiyo ni akili mbele za Mungu?
Hakuna.
Sijui kama haya maneno, okay, hayako kwenu hapa. Huku kwetu mbali ndio ninayaona. Eh? Hata hapa yanakuwa. Mungu anatafuta watu wenye akili.
Akili.
Watu wenye akili.
Akili.
Wakati alitaka kusaidia taifa la Israeli lililokuwa limeingiliwa na njaa. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo 41 nzima, sisemi fungu, alipata mtu anaitwa Yusufu, Mtu mwenye akili, akafanya mavuno na taifa likaokolewa.
Yusufu.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipotafuta nani atazaa mwokozi, alikuwa anatafuta msichana mwenye akili, mwenye anaweza akaremain chaste and virgin kabisa, ili amtumie kupitia kwake azaliwe Masihi wa ulimwengu. Akakutana na Mariamu, msichana aliyejiheshimu katikati ya dunia iliyoharibika. Haleluya.
Amen.
Akamtumia, akamzaa Yesu Kristo ambaye alileta wokovu kwa ajili ya wanadamu wote. Wale tusiomjua Yesu vizuri, yeye ni Mungu haswa asilimia yote, lakini aliyejinyenyekesha akachukua namna ya kibinadamu, akakaa na wanadamu, akala, akanywa, akafa, akafufuka. Kristo Yesu ambaye kupitia kwake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
So you can imagine, msichana mmoja hivi hivi Omo hivi mumo akazaa Masihi. Hivi wamama waliacha kuzaa? Si hata hapa naona watoto. Hata hao watoto wakazaa watoto. Si ni ukweli? Na kila kaumu ya wanadamu Mungu anatafuta watu wenye akili watakao mtafuta nani?
Bwana.
Alipotafuta mayunax, matowashi watakaoinua jina la Mungu katika nchi ya kigeni pale Babel, alikutana na Danieli, Meshaki, Abednego na kina Shadrach. Walifanya kazi hawakufanya?
Walifanya.
Alipotafuta wakati jina lake limetusiwa, akatafuta ni kijana gani atapiga Goliathi amwangushe ili jina la Mungu aliye juu liinuliwe. Jamani, hakutafuta wanajeshi hodari, alitafuta wanaomcha yeye na akapata mmoja kwa jina la Daudi.
Daudi.
Akafanya kazi kubwa sana ya kubeba kombeo na kurusha jiwe kwa imani, akamshinda Goliathi. Haleluya.
Amen.
Hata leo katika Masaba Mungu anatafuta wale watakaosimama katika utukufu wa jina la Mungu.
Amina.
Kila sehemu ndani ya maandiko imepangwa watu ambao walisimama wenye akili wakadhihirisha Mungu wa kweli. Wewe imefika zamu yako, unamzima Mungu, unazima roho. Kuomba kuomba, kusoma neno la Mungu, ufanye namna gani? Kushuhudia. Umesahau tuliambiwa nendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Badala ya kupeleka ujumbe, unapeleka ujumbe wako wa kiburi, majivuno, majigambo, majitapo, vile umefanya mambo katika dunia.
Mtakatifu.
Mungu apendezewi na hiyo. Mungu anatafuta mtu mwenye akili atakayetafuta uso wa nani?
Bwana.
Ambaye akisikia zaka inazungumzwa anaifundisha vizuri na anaitoa vizuri. Hallelujah. We read by word and by deed. Kwa soma leo kwenye lesoni kitabu cha Mathayo 7:22, mara ambapo Musa mwenyewe alifundishwa kiufasaha, akajua kabisa namna ya kupigana, akajua kabisa namna ya kuongea, akawa msemaji hodari, akawa mwenye matendo hodari, hata kupigana akashika mtu bila box akaenda kulala. Tuko pamoja? Lakini hakutumia hiyo, akatumia akili ya kutojihusisha katika dunia, raha ya muda mfupi, ili apate raha ya milele. Haleluya. Sijui kama haya maneno yanawaingia watu wa Masaba. God is looking for a wise person. Sehemu fulani katika Mathayo 25 natumai, maandiko yanasema kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali 10. Wengine walikuwa na akili, wengine wakawa wapumbavu. Eti wenye akili wakaweka taa zao nini? Ili bwana harusi akija wapate kumlaki. Taa zao kuwekwa mafuta ni Roho wa Mungu ajae kabisa. Sasa tunaishi nyakati ambazo Roho wa Mungu anaaga polepole kutoka uso wa nchi, lakini wanaokuwa na akili ni wale ambao they make devotions in their life, wamechukua maisha yao na kuyafanya kuwa matakatifu. Haleluya! Nyumba zetu lazima zimuinue Mungu. Kanisa zetu lazima zidhihirishe Mungu ni nani katika maisha yetu. Lazima tujitolee watu wa Mungu. Siku hizi watu wanakufa ovyo ovyo ovyo. Hata leo tukija, kuna mimi nimekuja spidi, unajua sijui hii dunia, sijui tulifika wapi, umbwa fulani huko Isebania, umbwa fulani kabisa, na yeye hako serious, anavuka barabara. Halo, ile kwamba tunaomba Mungu tusaidie, tuende tupeleke ujumbe, alafu turudi salama. Lakini kabisa nimewaachilia pikipiki, maana ninaona nimechelewa, ninakoenda sijui. Halo, lakini mbwa mwingine na yeye anakazana aniaibishe ama aibishe jina la nani? People die. Mwaka jana nilipata ajali nikipeleka watoto wangu wawili shuleni, karibu mwaka unaisha, tarehe 16 mwezi wa 5, ilikuwa Ijumaa. Nimeomba tu asubuhi na kutoka, Kufika sehemu ya kwenye mteremko, pikipiki ikapasuka taya ya mbele. Watoto wangu wote wakaanguka chini. Mimi nikavunja bega. Sasa hivi vile ninakaa hapa hivi plastic bega, yani ni bega lakini si bega. Hello? Mimi silimi, sifyeki. Ni vile tu naona nafanya mkono hivi. Lakini the truth, hata huu mkono ulikuwa unatembezwa. Yaani mahali umeweka hapo hapo. Hello? Tena baadaye nikipata mtu anaupeleka hapo. Yaani ni mpaka apatikane mwingine tena aje atoe. Hello? Lakini leo nashukuru Mungu kwa jina lake takatifu, sababu ametuwezesha kuwa hapa ili tuambie watu kwamba dunia hii sio sehemu ya kuji. By the way, ukiwa na afya shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Unafanyiwa operation 4 5 hours straight. Yaani hata umekufa hujui kama unaishi. Hello. Matokeo unastuka, uliwekwa sehemu, unatokea sehemu nyingine. Unashangaa vile dunia inakaa round. Hello. Hapo ndio watu wanatoka. Jana kuna vijana niliona wamegongwa na gari pale ya Boanzi. Naona wamekufa wale, mnaona mitandao. Vijana wawili wamefanya namna gani? Kila siku ni ajali. Na wewe unaona ni kama utaishi dunia centuries, uko tu milele. Hapana. We must be wise people. Lazima tuwe watu wenye akili. Watu wenye Nimesikia hata ndugu yangu rafiki yangu pale akisema amekuwa hospitalini tangu mwezi wa 4. It's not 1 plus 1. Wala mjakaa hospitali mwezi mzima. Wacha hii malaria inakushika, ukiwekewa quinine na Artemis sijui nani inaitwaje sijui Artesun, eh? Kisha ingia hapo inachangamsha vidudu, unarudi unasema ai na kwa honere. Sivyo ndivyo tunasema? Lakini kuna watu wamekaa hospitali mpaka tamaa imetoka, wameanza kutamauka. Yaani hope imetoka, wamekuwa hopeless kabisa. Lakini Mungu alivyo mwaminifu katika ahadi zake za kitabu cha Zaburi kwamba yeye huwafanya hai waliokusudiwa kufa. Mungu anawatoa pale. Haleluya. Na nataka muamini huyu Mungu, muwe na akili, tuwe na akili, tumtafute Mungu kungali nafasi. Leo akitupa uhai ni kwa neema. Na kila unapoongea sema tuko kwa neema ya nani? Ni neema, ni neema. Mimi nimepata ajali. Mke wangu sasa hiyo karibu ajifungue. Ni mzito kabisa. Hello? Sasa nani atahudumia mwingine? Nimefanyiwa operation leo, siku 6 baadaye anajifungua. Sasa kwa nyumba mpaka watu wa ukoo wetu wakaamua sasa, wanasema usoma mwalimu na nemilie mekose kwa tutaka maogere. Sasa mimi naona tu watu wanakuja, niko hapo nje hata sijui kama nitaishi. Mke wangu ndio na yeye, matatizo yanapata wanadamu. But hayo yote yanakuja, watoto wote wako shuleni, wengine ni macandidate, wanashangaa kama watawahi enda sekondari. Wanaona kama mwisho umevutwa. Lakini kwa sababu ya uaminifu wa Mungu, ndugu washiriki, lazima tujitolee kuwa watu wenye akili, tukitafuta uso wa Mungu siku na mchana. Maana kuishi ni kwa muda, siku moja tutaondoka. Na kabla tujaondoka, hivi tutaondokaje? How will it fare with us? How will it fare? Sasa hiyo unaona ni kawaida tu. Unaona ni kawaida kwa sababu hujawahi ugua. Unaona ni kawaida, hujapata hiyo ajali. Unaona ni kawaida. Na watu wamepitia changamoto nyingi. Lakini kama Mungu amekupa uhai na nafasi katika jamii, mimi naona hata kama mimi ni muujiza today I can ride again. Naweza nikaendesha pikipiki maajabu. Sikuwahi tarajia siku na hii. Sikuwahi tarajia. Yaani vile niko hivi, mimi sijawahi lalia upande kama huu for the last 1 year. Kulala ni style mbili, ulale hivi ama ulale hivi. Fashion ndio hiyo. Hakuna kulala hivi wala kulala. Ukilala hivi unasikia hiyo nataka ianze. Na hivi huwezi. Inakuwa hivyo pathetic. But you have to move. Nani anajua uliumia? Who will care? God. Mungu ndiye anajua mapungufu.
Yetu peke yake. And that's why mimi nampigia kampeni. Nasema jameni, tuwe watu wenye akili tunaomtafuta nani? Katika maumivu, katika raha, katika shida, katika changamoto, tafuta nani? Mungu. Ili siku moja vile tunaimba Wasabato, majina yatakapoitwa leo, na wewe ufanye namna gani? Because your case will be closed once you are not here. Case will be closed. Kwa watu wenye akili, kila siku anza na Bwana, maliza na Bwana, shukuru Mungu kila wakati. Vile watu wa Mungu, wachaji wa neno la Mungu tangu kitambo wameishi. Muda hautoshi wa kujifunza kila kitu, lakini kwa hayo machache, mimi naomba tu neema ya Mwenyezi Mungu ikuingilie, ikudhihirishie, ikuonyeshe ufahamu fika kwamba tunaishi kwa sababu ya neema, na kwa sababu hiyo tuwe watu wenye akili tunaomtafuta Mungu. Mtu anayemtafuta Mungu anajua pia hata ibada ni takatifu, anamuijia Mungu katika utakatifu. Ni muda hatuna, lakini nimesikia hata mama yetu pale sema mnapokuja ibada vaeni kama vile ibada, sivyo? Mnapokuwa mnaimba imbeni kama wenye wanamtukuza nani? Mungu. Sisi kanisa la Mungu ni kanisa lenye linafuata sheria na maagizo ya neno la Mungu. Mambo ni mengi ambayo tungeyajadili, lakini kwa sababu miili huchoka, mimi nipende tu kusema hivi: toka mbinguni Mungu anawatafuta wanadamu aone kama yuko mwenye akili anayemtafuta Bwana. Huyu mwenye akili anayemtafuta Bwana ataelewa kumcha Bwana. Haleluya! Na kama hamjawahi jua, wacha niwaambie. Zaburi 34 mstari wa 8, hata usisome nitakusomea. Inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri wanaomtumainia. Haleluya! Heri, heri, blessed are those, blessed, blessed are those wanaomtegemea na kumtumainia. Sasa kama hapa onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mimi I have never seen hasara ya kumwabudu Mungu. Nilianza kama kijana mdogo, na hii ni ushuhuda naweza nikatoa, ingawa shetani apendaji ushuhuda watu wanapotoa. Mimi nilianza kama kijana mdogo, babangu alikuwa anapiga ugoro ile, unajua ile, alafu alikuwa anakunywa pombe. Sasa wakati fulani maisha yalikuwa magumu. Mama tu ndiye alipenda Mungu, lakini kwa sababu mmoja ni mkuyaji wa ugoro na mwingine ni mnenaji wa neno la Mungu anapenda. Sasa hakukuwa na mwafaka wakati mwingi. Lakini mimi somewhere someplace nilipofanya class 8 nikawa napelekwa kusoma sehemu mbali sana. Nilikuwa ni scholar. Nikiamka saa 10:30 usiku nafika shuleni saa 1:30 asubuhi. That was my routine, going and coming. Wakati wengine wanaenda games saa 9, mimi ndio wakati ninaanza kutoka shuleni, nafika kwetu saa 3 usiku. By that time I had a little brother ambaye sasa ako around 32 years. 31 around there. Hakuwa ananijua, ninamwacha amelala, ninarudi amelala. Wiki nzima akigeuka usiku ndiye anasikia kuna mtu. Halo. Sasa weekend walizaliwa mapacha. Weekend nikikaa hapo na waonyesha what to do, nikasikia siku moja anauliza dada yake, my sister aliaga, huyo walizaliwa na yeye, lakini nikawa nasikia anamuuliza hivi, huyu ambaye huwa anatuambia tufagie hivi ni nani? So amini that I'm the brother, but realistic, nilikuwa napita sehemu kuna giza kubwa sana. Siku nyingine niliwahi pita njiani nikasikia damu imeganda.
Kericho, tulisoma Kericho, wazazi wangu walikuwa wanachuma majani chai. Hapo ni katikati ya majani chai. Sehemu ndefu. Lakini kulikuwa na mahali miti imepandwa ile inachomaga majani chai kwa factory. Sawa? Sasa hapo ndio nimepita katikati. Lakini kafika nikasikia damu imeganda kabisa na mvua ilinyesha usiku. Imeganda. Yaani hata mguu ukawa mzito kuinua. Na niko mwenyewe na ni giza. Hello? Akili kaniambia kama unataka kuona Mungu wa kweli, piga magoti chini. Nikapiga, ilikuwa Monday. Na hapa chini ni clay, clay soil ni ile ukipiga magoti inatoka na matope, si ndio? Mimi nimepiga magoti hapo, naomba kabisa serious kwa matope, hata sijabatizwa, lakini imani ipo. Jana Mungu kabisa kwa lugha yenye ninakumbuka vizuri, omonene tata Nyasaye aye watongete igoro nense oranchero takianjangete nekura manyinga alitoi eh? Hiyo ni lugha niliongea. Unajua ukitaka kuongea vizuri na Mungu unaongea ile ile yenye umezoea, yenye hutaki kutafuta msamiati, si ndio? Sasa nikaomba, nikasema amina, nikaenda, lakini bado miguu ni mizito. But nonetheless hakuna kitu kilinigusa. Nilienda nikafika shule, gari ilifika kuchelewa kidogo. Sikuwa na ile kasi yangu ya kila siku, ni kama nilikuwa muoga. Nikafika jioni kurudi, nimefika njiani nikaulizwa na mzee fulani, "Tata, nawaenda kabisa omato moto na harusi kwa mioro mambika." Yaani unajua kuna mtu alikatwa mapua hapo, na hakika mahali nilikuwa naombea mita kama 100, mtu aligongwa hapa akatolewa mapua. Yaani in other words, he was clobbered. Alipatikana na majambazi wakale wakamtoa mapua. Nikasema kumbe hii skin haidanganyi. At least there was something. Sio ni Mungu. Si ni Mungu ametutoa umbali huo. Kwani nilijua ningekuwa hata na mke. Lakini hapo ndio tulitoka, na I can testify popote tumeenda na nimeona mkono wa Mungu. God is faithful. Haleluya. Sasa wewe ukichoka kutafuta Mungu, mimi nashindwa unachokaje? Hiyo ni moja kati ya vitu vingi nimeona Mungu akifanya. Siku moja tulilala kwa nyumba hii, nayo si niwaambie tu kule. Ili na wewe uone haja ya kumtafuta Mungu, si ndio? I was just 11 years old. Tulikuwa tunaombewa nyumba huko kwa estates, mahali wazazi walikuwa wakifanya kazi, maana ile nyumba tumepewa haikuwa inatosha. Sasa kwa hiyo nyumba tuliopewa nafasi, tulikuwa na majamaa walikuwa na mashini hizi za kukata miti ya estate kwa ajili ya kwenda kuchoma majani chai. Kumbe watu wamewaangalia, wamesema hizi mashini lazima ziende, na unajua hizo mashini zinamwagiwa petroli. Hello? Sasa petroli inawekwa kona moja, mashini kona ingine, wanaume tunalazwa hapa kama bei sehemu kama hivi, tunaweka majamvi alafu tunalala. Whichever place wewe unapata wewe unalala. So we were young, tulikuwa tunaombewa hapa. Siku moja majambazi wakaja usiku wakabeba jiwe kwa gunia. Hello? Ile Waswahili wanasema wakabeba jiwe halamba halumbe. Hello? Fanya one, two, yani hilo jiwe vile lilianguka mlango wote ndani. Wanaume wamefika wote na ni giza, hauoni, hauruhusiwi kupiga kiberiti maana mtalipuka. Petroli imejaa hapa. Ni kupiga, wanawasha mara moja tu, unagongwa. Unagongwa. Yupo mzee mmoja aliwahi gongwa mguu mpaka akashindwa kutembea, hadi saa hizi sijui kama yuko hai, ni kitambo. I was in class 5. Hello? Mzee mwingine akagongwa, ile chuma imechongwa mbele na nyuma, yaani inarushwa tu hivyo ikaanguka kwa kiuno chake. Kericho Hospital, old man. This is how it was tough. Lakini angalia vile tulivyo, Mungu alivyo mwaminifu. Nikatoka mzima bila kuguzwa. Alafu niambia hakuna Mungu sure. Na sio mimi tu, na wawili watatu wanne. Na hiyo jioni nilikuwa nachekesha hao wazee. Leo leo muombi, wacha tu niwaombee. Sasa hiyo kuomba tu, kuomba tu, hata unaomba. Wakati wa Palestina walikuwa wanapigana, walikuwa wanaitwa Wapale 1991 92. Eh? So these are things That we must live practical. Mahali Mungu anatoa kila mmoja ni mbali, lazima tumshuhudie katika kweli na katika roho. Haleluya. Wewe kama unasubiri muujiza ndio uone sura ya Mungu, huo muujiza unaweza ukaja ukienda na wewe. Usisubiri kuenda, mtetee Kristo ungali, tafuta yeye, fanyia yeye mapenzi yake saa hii, kwa sababu dunia inapita na mambo yake. Hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza 2:15, msiipende dunia wala chochote kilichomo dunia, maana dunia inapita na mambo yake, lakini wale wanaomtegemea Mungu hao watadumu. Haleluya! Acha Mungu atuwezeshe, ndugu washiriki, tuwe waaminifu hata katika utoaji wa zaka zetu na sadaka zetu. Tusione eti tunawatolea watu fulani wako kwa ofisi. Hapana, tunatoa kwa sababu Mungu ametubariki, na unapokuwa unatoa kulingana na Matendo 20:35, unatoa na unabarikiwa zaidi, kwa sababu unaonyesha kwamba kuna furaha nyingi, kuna baraka nyingi katika kutoa kuliko kupokea. Haleluya! God is good. Mwarosire narorire, mwarosire narorire, lakini Nyasaye buya abaseseni abantu ba Nyasaye erinde oh, pole. Mungu mwema awabariki sana, ili kila siku mupate nafasi ya kumtetea katika maisha yenu. Haleluya, na kufanya yaliyo adili katika jina la Yesu. Kuna wimbo, naomba sasa wasichana wangu mzime simu, kuja na simu tuimbe.